E bwana, mjini kumechangamka, hususan kwenye mitandao ya kijamii huko hakupoi. Niko na Mikoi Kusugu kuzungumza yale yanayoendelea ndani ya mitandao ya kijamii. Kwema ndugu yangu?
Safi, mambo vipi ne?
Poa. Mzima?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, bado anaendelea kunilinda nikiwa na afya njema. Na imani kwamba muda mrefu hatujazungumza Neli TV kwa sababu unajua nilikuwa napilika pilika kwenda kuisupport team. Tulianza kule Arusha, tukarejea Dar es Salaam, tukaenda Ruangwa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kile ambacho tukifuata Ruangwa tumefanikiwa, kwa sababu kubwa kwamba mashabiki tulipoamua kujitoa kwenda kuisupport timu, tunachotaka kuna namna ambavyo timu inapata mafanikio na tunakwenda kupata point. Kwa hiyo tumepata point tatu, tumerejea Ruangwa, ligi hivi sasa imesimama, tunapisha mashindano ya Muungano ili kuhakikisha kwamba jambo litakapokwisha basi tutaelekea kwenye dabi, nafikiri tarehe 3, kuna kila jambo linakaa vizuri.
Bwana, tukiachana sasa na kabla ya dabi Muungano Cup, mtandaoni bwana kumechangamka kwa maana ya wachambuzi dhidi ya Young Africans. Uongozi wa klabu ya Young Africans umewashtaki baadhi ya wachambuzi, inasemekana ni watatu mpaka hivi sasa, lakini tunaona pia Wilson Oruma ameambiwa alipe fidia bilioni 10 pamoja na Alex Ngereza bilioni 5. Taarifa hizi zimekufikia na pia umezipokeaje?
Ya, taarifa nimezisikia na taarifa nimezipata. Mimi nilipata taarifa toka jana baada ya kwamba ndugu yangu Huruma kumfikia haya maelezo kutoka kwa waajiri wake. Naamini kwamba ni jambo ambalo liko wazi kabisa, kila mmoja amelisikia, lakini niseme tunakumwambia Huruma hana sababu ya msingi ya kulipa hata shilingi 100.
Ha?
Hana sababu ya msingi hata kulipa shilingi 100, na hakuna sababu ambayo ya wazi inayoonekana Huruma anatakiwa kulipa bilioni 10. Sababu gani inayopelekea, hoja gani za msingi zilizokuwepo zitakazo kumpelekea Huruma alipe bilioni 10 Dar es Salaam Africans? Nini amefanya na nini amezungumza? Wao hawana sababu hivi sasa ya kudai bilioni 10. Kimsingi wapeleke kesi sehemu husika kama jinsi ambavyo wafanyaje waliopeleka. Wale wenye tafsiri ya sheria ndio watakapoenda kuona kwamba kuna haki ya msingi ya kulipa bilioni 10 au hakuna. Mimi nimerejea zaidi ya mara 10 kusikiliza klipu ya ndugu yangu Huruma anayezungumza. Huruma alichokiongea ni kitu sahihi na kitu kipo, na hivi sasa wenyewe Mbeya City wamekwenda kuthibitisha. Huruma aliposema mechi ya Mbeya City na Yanga haichambuliki, naye hana sababu ya kuichambua kwa sababu hata akiangalia taaluma ya kiufundi hajui wapi aanzie. Unakwenda kudai bilioni 10 kwa maneno hayo, au kuna maelezo mengine ambayo Huruma anatakiwa kutoa bilioni 10? Yako mengine
Yapo mengine.
Yepi?
Kwa upande wa Singida Black Stars alisema kwamba Singida Black Stars ipo kwa ajili ya kunufaisha Young Africans.
Yes, ni kweli, ni kweli. Moja ya ushahidi, tukienda katika ushahidi wa maelezo, kumnufaisha mtu maana yake kukufunga kila ambapo anapokutana na wewe. Iko mechi Singida alishawahi kupata suluhu dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ipo? Ipo. Maana yake tafsiri, kila mechi akiwa na kiko kuchukua pointi kutoka kwako, unamnufaisha au mnufaishi? Haya ni maelezo madogo tu ambayo Huruma hataki kutoa bilioni 10.
Anaichafua taasisi Mikoi.
Ni ukweli kwamba kuna sehemu ambapo Singida ameshawahi kufaidika na Yanga, ipo? Pako sehemu ambapo Singida ameshawahi kufaidika na Yanga? Waandishi, hakuna sehemu ya wazi ambayo inaonekana kwamba Yanga amefaidika na Singida, hamna, hakuna. Huruma hapaswi kulipa, ila mimi ninachojua mwisho wa kesi Huruma ndo anahitajika alipwe na Dar es Salaam Young Africans.
Kwa nini?
Vitu viko wazi, tafsiri za sheria ziko wazi, na ikiwezekana Huruma katika wanasheria ambao hivi sasa najua wamejitokeza 19 kumtetea, aniongezee na mimi mmoja tu wa 20, twende tukafsiri sheria.
Umesoma sheria Mikoi?
Unajua kuna muda mwingine tusitengeneze chuki kwenye football. Na leo hii, na ndio maana ile kesi waliokwenda kuifaili sio management ya Yanga, ni bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Nenda kawatafute ni nani bodi ya wadhamini. Siamini focus weledi wa management ya Yanga iweze kujitolea kwenda kufaili kesi na kuipeleka, kwa sababu wao wanajua utaratibu na mpira nini unahitaji. Na ndio maana ile kesi nimeisikia na kuiona, waliofaili kesi ni bodi ya Dar es Salaam Young Africans. Nendeni mkaizungumze bodi ya watu wanne, tuwataje? Wao ndio wanataka ile kesi iwe. Ninachoomba Mahakama imewekwa kwa ajili ya kwenda kutafsiri nini? Sheria. Yende tafsiri sheria, isiende kufanya maamuzi kwa shinikizo.
Lakini TAKUKURU wao wako wapi?
Mimi naamini si jambo la TAKUKURU, jambo likiwa TAKUKURU itawafikia, kwa sababu katika lile jambo haikuhusishwa swala la rushwa. Hakuna sehemu yoyote ambapo unaweza ukamkamata mzee wa Huruma, nani Huruma amesema moja kwa moja kwamba Yanga ametoa rushwa, hakuna pako. Anaingiaje TAKUKURU? Kwa hiyo mimi naamini kwanza niwapongeze Dar es Salaam Young Africans kwa kwenda kufaili hii kesi, kwa sababu mimi naamini kwamba hii kesi itakwenda kutupa faida. Kuna vitu vingi ambavyo Huruma anavyo ambavyo Watanzania tuvijui kwenye mpira wetu, tutakwenda kuvijua kwenye tafsiri ya sheria. Mimi nimefurahi sana kuona namna ambavyo hii kesi inakwenda wapi? Mahakamani.
Inaenda tayari ipo mahakamani.
Lakini moja ya mahakama alichozungumza kwamba Huruma wakachukua ushahidi kutoka kwa Mbeya City wenyewe wanakinzana, na ndio kile ambacho Huruma alichokuzungumza siwezi kwenda kutafsiri. Kocha anaamka jioni baada ya kufukuzwa kazi, kwanza watuambie kwa nini mwalimu amefukuzwa kazi.
Mbeya City hapo.
Ukichukua maelezo ya mwalimu alipewa mechi mbili, maana yake mechi ya Azam na mechi ya wapi? Ya KMC. Amekwenda amewini, lakini baada ya kupoteza goli 6 dhidi ya Dar es Salaam Africans, mwalimu anakwenda fanyaje? Anafukuzwa. Ninyi waandishi ndio watu wa kwanza mnakwenda kumhoji kwa nini umepata matokeo kama yale. Meki anasema moja ya sababu wachezaji wangu tegemezi nimepewa taarifa watakiwa kufanyaje? Kutumika kwa utovu wa nidhamu.
Kuna wachezaji kwamba tegemeo wa Mbeya City walikuwa bench, hawakuwepo kabisa kwenye benchi la ufundi.
Management ya Mbeya City inatoka hadharani inasema sisi kama management hatujatoa taarifa hiyo kwa mwalimu. Je, hilo jambo lina mkanganyiko au halina mkanganyiko?
Wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye kikosi walikuwa wanasemekana kwamba walikuwa na utovu wa nidhamu.
Mbeya City wenyewe wamekataa management. Kweli sio kweli? Kwa mimi nafikiri kwamba Huruma yuko sahihi. Ninachoomba mahakama ikatafsiri sheria, wasiende kufanya maamuzi kwa shinikizo.
Huoni kuwa Wilson Oruma ameichafua Young Africans pamoja na Singida Black Stars, kusema kwamba Singida ipo kwa ajili ya,
Wapi? Wapi? Kwani leo ukisema ubingwa wa Yanga wa miaka 5 waliopata Simba umenufaisha Yanga, unakataa? Unakataa? Kwa sababu Yanga amechukua pointi kwetu, na ndio moja sababu ya manufaa amekwenda kupata ubingwa. Leo Huruma anasema Singida imekuja kuinufaisha Yanga. Ni kweli? Mechi gani Yanga na Singida? Singida kapata matokeo ya Yanga. Hiyo ni tafsiri tu ya sheria.
lakini pia nyinyi mmechukua pointi tatu Singida.
Kwenye watu 19 wale Huruma niongeza na mimi kwa 20.
Na moja ya kauli ya
Singida ndio klabu ya kwanza. Singida imekwenda kumchezesha mechi na Yanga toka imsajili hajacheza mechi hata ya kirafiki. Unakubali hilo?
Kwamba
Ndio timu ya kwanza wameenda kukutana na Yanga, wamepangua kikosi, kaenda kuchezeshwa mchezaji toka sajiliwa na Singida, ndio mechi ya kwanza anakwenda kukutana na Yanga anacheza.
ni mchezaji pia wa Singida, ndio ni mchezaji wa Singida ndio.
Yes. Sawa. Na ndio maana tunasema wameinufaisha, kwa sababu siku zote kitaalamu kwenye mpira kuna kikosi kinaitwa cha kwanza, kwa maana ni kikosi tegemezi. Swali dogo tunaliuliza, Singida na Yanga mwaka jana walipanga kikosi chao tegemezi. Singida ndio timu ya kwanza kumfukuza mwalimu kwa sababu kwa nini amekataa kutoa listi yake aliyoipanga juu na kwenda kukutana na Yanga Zanzibar. Wewe unajua hilo? Wanipe kesi Huruma anipe. Tutakwenda kuzungumza kwa nini Uchebe amefukuzwa Zanzibar.
Uchebe.
Yes. Kafukuzwa Zanzibar.
Uchebe shabiki ama
Uchebe kocha wa Singida kafukuzwa Zanzibar kwenye mechi ya Zanzibar, mechi fainali Yanga anakuja kupata goli la mwishoni, goli anakwenda kufunga Pacome Zouzoua. Tunajua mengi tutasema. Mwambieni Huruma Kisugu anasema muongeze katika sheria 19 waliojitokeza, aniongeze na mimi 20.
Sakata la Alex Ngereza pia umelitazama, umelisikiliza?
Yes. Nimesikiliza, nimelisikia, halina tofauti kubwa na lile ambalo la Huruma, lakini kwa sababu kesi tayari imeshafailiwa, iko katika sehemu ambayo inastahili katika vyombo vyake, mimi naamini tuache na sheria na mahakimu waende wakatafsiri vizuri sheria.
Mikoi Kisugu, nafikiri wachambuzi wa Tanzania wanafuata misingi ile ya uchambuzi sahihi.
Yes, wana balance story. Kuna muda wana balance, kuna muda hawezi kubalance.
Unafikiri kwa nini wanabana?
Lakini kwenye hili mimi naamini kwamba wana balance kwa sababu moja ya weledi wa waandishi wa habari ni kubalance nini? Story.
Ukimhoji A, No, ukimhoji A uende kwa B ndio unaipeleka ile nini?
Anaigamia upande fulani.
Ile story.